Changamoto ambazo tulizitaja huko nyuma, moja ilikuwa ni bei kubwa ya utambuzi kwa mfugo, ambapo ng'ombe na punda ilikuwa shilingi 1750 na mbuzi na kondoo ilikuwa shilingi 1000. Tumefanyia kazi, mama katupa fedha bilioni 28. Nendeni mkachanje, mkatambue. Tunachanja kwa shilingi 500 kwa ng'ombe, serikali inatoa, mfugaji anatoa 500. Tunachanja shilingi 300, mama anatoa kwa ajili ya mbuzi na kondoo, mfugaji unatoa shilingi 300. Kwa kuku tunakwenda kuchanja bure kabisa. Kwa utambuzi tunakwenda kutambua bure kabisa. Ndugu zangu wafugaji, changamoto hii imefanyiwa kazi au hapana? Imefanyiwa kazi kwa asilimia zote. Tumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutusikiliza na kulifanyia kazi jambo hili. Jambo la pili lilikuwa malalamiko kuhusu taratibu za kumpata mzabuni. Nayo serikali yenu imelifanyia kazi, ikatangaza zabuni wazi kabisa, yeyote mwenye uwezo wa kuomba aombe. Tumelifanyia kazi na tunaendelea na mchakato huo, ili tunapohitimisha vikao vyetu vya ndani, mchakato wa zabuni unahitimishwa, tunakwenda kwenye kazi. Lakini la tatu ilikuwa ni uelewa mdogo wa umuhimu wa hereni kwa wafugaji. Jambo hili tumelifanyia kazi kwa pamoja, tumelifanyia kazi. Ndio maana chama cha wafugaji mmetuandikia barua serikali, mpo tayari kwa ajili ya jambo la utambuzi ambalo tunakwenda kuvisha hereni ng'ombe zetu. Lakini tulikuwa na hofu ya kutozwa kodi na serikali baada ya mifugo yao kutambuliwa, wala hatuna sheria hiyo mpaka sasa. Hatuna hiyo sheria. Unatozwa kodi vipi wakati sheria haipo? Hii ni mali yako, unatozwaje kodi? Hatuna hiyo sheria ya kukutoza kodi. Na hata sheria ikisemwa inakuja, tutaitana kwenye vikao kama hivi, tujadiliane, tukubaliane, kwa sababu sheria zetu ni shirikishi. Sheria ya kodi lazima umshirikishe yule unayetaka kumkata kodi. Hatujawahi kuitana kwa ajili ya kujadili kodi ya mifugo. Kwa wala msio na mashaka ndugu zangu, mimi mfugaji mwenzenu niko hapa, nitasimamia maslahi mapana ya nyinyi wafugaji wenzangu. Naomba niseme tu kuna maslahi mapana zaidi ya utambuzi wa mifugo yetu kuliko hasara. Twendeni tukafanikiwe kwa pamoja. Naomba nirejee maelekezo yaliyotolewa na serikali huko nyuma kuhusu hofu ya wafugaji kupigwa faini au kifungo kwa kushindwa kutambua mifugo yao, huwa haitaruhusiwa, na atakayefanya hivyo atambue anakiuka maelekezo ya serikali na atachukuliwa hatua stahiki, kwa sababu nimesema tunafanya kazi ya kurekebisha sheria hii. Kwa hiyo yeyote yule asije akamkamata mfugaji ambaye mifugo yake haijatambuliwa. Hapana. Sisi wafugaji tumeelewa manufaa ya zoezi hili. Sisi tunaenda kufanya kwa hiari, wala hatulazimishwi na serikali yetu wala haitulazimishi. Niwaombe sana wataalamu wetu wajikite kwenye kutoa elimu kuhusu umuhimu wa utambuzi pamoja na chanjo. Na niwaombe sana wafugaji wenzangu tulioko hapa na watakaopata taarifa hii kupitia vyombo vya habari kwamba upendo huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naomba tuupokee na tutoe mifugo yetu ikachanjwe, tutoe mifugo yetu iweze kutambuliwa ili manufaa yote kusudiwa tuweze kuyapata.